Na nyinyi wanawake wa hapa, mmewahi kusikia nikiongea maneno yenu? Ukinona mimi sikuangi na problem. Ukonde mimi sina interest. Upate watoto wengi kuliko nomo, mimi sina interest. Mstari wa 18 unatuonyesha pati ya pili. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye amezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Hapa shetani ametajwa ya kwamba ukiona shetani anakuguza, kuna dhambi iko katika maisha yako. Hata kama unaona ukiwa msafi, wewe uliza watu wale wanafahamu, watakwambia kuna makosa. Aidha kuna mtu ulisaidia na pesa na ni mtu wa pande ya shetani, ama kuna mtu niliwaambia story ya hapa kwa geti yetu hapa kwa kanisa. Mchungaji ambaye ni mmoja wa wachungaji wetu alitoka hapa kwa gate akaanguka hapa ndani ya kanisa, akapelekwa Mater Hospital na wakampiga scan, wakasema anataka emergency head operation. Na mimi nikapigiwa simu nikiwa Eldoret, nikaambiwa kwamba mchungaji ameanguka kanisani na tumeambiwa anataka emergency head operation. Nikasema hapana, haiwezekani, dakika ngapi? Na huyo mchungaji alikuwa amekuja hapa kufanya shughuli zake. Sasa ndio niliuliza story, nikaambiwa vile alifanya. Alikuja hapa, akiwa hapa kanisani kwa geti, shosho akakuja. Shosho anatembea hivi na mti. Anauliza pastor ya hapa ako wapi anisaidie? Hey, mchungaji akaona wa shosho anataka pastor wa hapa. Akaambiwa na watu bishop wetu yuko Eldoret, kwa hivyo hayuko hapa, ako Eldoret mkutano. Hey, akaona sasa ni mimi nitakuwa pastor wa hapa. Kumbe sio shosho. Ni shosho ya shaitani. Kashosho kakasema ni chakula tu kanataka. Kaka kuna njaa. Ndugu akakaharumia. Akarudi kwa mfuko akapeana 50 shillings. Kashosho kakachukua, akasema asante sana, nimeshukuru sana mchungaji. Hata sasa nitaenda. Akaenda. Alipotoka kwa barabara, pastor akasema, shosho wa miaka 100 na kitu amekujaje mpaka kwa kanisa miguu? Akasema acha nimuone, pengine anataka hata atafutiwe pesa ya nauli, apandishwe gari aende kwao, maana shosho anafanya nini hapa? Akatokea pale kwa barabara hapa mnatokanga kwa main road. Akatoka angalie shosho, amwambie wewe shosho kaka, nikusaidia hata na gari. Aliona msichana saizi hii amekimbia, ameelekea chini. Akaangalia hivi akasema, ai, ninaona kweli ama siku hapa Bunyana Road. Ndio alirudi kwa gate akaanguka. Kumbe haikuwa shosho, ilikuwa shaitani. Sasa wakati alianguka ndio walisema watamfanya operation, na mimi niliomba. Kwa hivyo ile makosa alifanya ni kwamba alipeana pesa na hakufikiria ni nani anapea pesa. Sio kila mtu anakuomba pesa unampatia. Lazima ujue kama mtu huyu unapatia pesa ni mpango wako naye ya kukuja. Na mimi nikipenda niwaambie hivi, hata kama sifundishi hivyo leo, niwaambie kwamba kuna doorways ambaye shetani anapitia ndio akuattack. Na doorways hizo zinafunguliwa na makosa. Hasira ni moja, kelele ni ya pili, kukasirishana na watu ni ya tatu, kubeba mtu na kusikia uchungu juu ya mtu. Na watu wengine nao wanakosana na wake zao nyumbani, anaona hiyo ni kawaida. Hata unajua mkiwa kwa ndoa, hata pastor kuna siku alisema lazima mkosane. Nani alisema? Si ni wewe unataka kukosana kila siku. Ukiona umekosana na madam, wacha kukuja city, kaa hapo umoja, msuluhishe. Ukikuja mjini, hiyo ni dhambi uko naye. Hiyo ni entry point ya shetani. Hasira inafunguanga milango ya kiroho. Na hiyo milango yote, na kuna mlango inafunguliwa na wakati unaitisha mtu pesa, alafu mtu huyo anaanza kukufanyia kelele, kuna mlango inafunguka. Na hii milango yote ikifunguka, mapepo huwa inaona imefunguka, inaingia. Na wewe unazidi kuomba kusema mimi Bwana ninaingiliwa na sio kuingiliwa, uko na makosa. Hizo makosa ukikosa kumakinika, siku ile utaondoka dunia. Ai, utakuta walikuandika bora kibuku ya mbinguni. Bora kibuku ya mbinguni inaitwa kitabu cha mauti. Biblia imesema na vitabu vikafunguliwa. Kitabu kimoja ni kitabu cha uzima, kitabu kingine ni cha mauti. Yule alionekana ameandikwa jina lake kwenye kitabu cha mauti aliwekwa kwenye Moto ya milele. Na kwa hivyo ndio usiandikwe kule. Hii tu kasiriko yako kidogo kidogo nyumbani, uachana naye. Hii fujo na kupiga watu nyumbani, uachana naye. Hii kelele nyingi, madam. Unafanya kelele kwa nyumba mpaka mabati unasikia ina vibrate. Please wachana naye. Hizi dhambi ni deliberate. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wengine ni dhambi ya mushene. Please, dhambi ya mushene ni gossip. Unajua watu karibu 100 hapa, ukiulizwa unasema, oh, yule mama anakuanga hivi. Ah, huyo wachana naye, hata akili ya kwa we. Na hauna mita ya kupima akili ya watu, wachana nao. Ukikuja kwa kanisa, kuja unione tu, unisikilize ama usikilize mtumishi wa Bwana aliye hapa, ohodhe uende nyumbani. Lakini kama unakuja unasikiliza, alafu unafanya study, unaenda kuambia watu maneno ya watu, hiyo ni dhambi unafanya deliberate, ya kupeleka hell. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa zamani ni wadada walikuwa wanaongea maneno ya watu, na siku hizi ni watu wote. Hata kuna ndugu alinishika mkono akaniambia, Harrison, kuja hapa. Nikafikiria amefikiria kuninunulia nyama, ilikuwa lunch na tuko na njaa. Akaniambia nataka kukupatia maneno ya watu. Nikamwambia watu gani? Akaniambia fulani na fulani na fulani na fulani. Nilimwambia ndugu yangu, na mimi nikatoa mkono nikamshika yangu. Nikampeleka kwa barabara ya rami. Nikamwambia uende kabisa, nisiwahi kukuona tena. Nilifanya hivyo nijiokoe. Maana ukiambukizwa kuongea maneno ya watu, hiyo ni roho huwa inaambukizanwa. Hata ministry mzima inaweza kuwa naye. Ukiingia kwa ministry unasikia wanaongeanga mambo ya watu. This is a contagious spirit na inaweza kuingia watu. Kwa hivyo hiyo roho ya contagious discussion na kuongea juu ya watu, we must defeat it in Jesus name. Haya, ni wangapi tuko hapa haujawahi kuongea mambo ya watu? Inua mkono nione. Hata mimi wacha niweke chini, maana kuna siku niliongea mambo ya wanawake wengine. Hao wanawake walinifundisha life lesson. Niliongea na nilikuwa naongea na watu, ninaona wanakubaliana na mimi, wakaniambia. Hata mmoja aliniambia nimewahi kuona hivyo umesema. Nikawa encourage, nikawaambia. Wakaenda wakasema. Na mimi na Biblia yangu Harrison, nikaenda ushirika kwa hawa wa mama. We, ile maneno waliniweka hata leo sijasahau, na ni miaka 35 imepita. Mama alikuwa ananiambia, wewe ni mchungaji ama ni mshirika? Ninamwambia ni mchungaji. Ananiambia ni mshirika. Akaniambia hata wengine tumekushinda. Nikasomewa hapo, halafu nikaambia mzee, ongea na mama awashe kuongea hivyo, maana unajua mimi ni mtumishi wa Bwana. Naye akaniuliza mambo ya kina mama unatoananga naye wapi? So nilisukumwa hapo. Halafu mama mwingine akajiunga hapo. Mwingine watatu akajiunga. Mpaka wanafunga leso hivi wanasema kama yeye ni mwanaume. Hii. Mimi nakumbuka niliinama hapo. Hiyo ni hiyo dhambi ya mushene. Ni mushene nilikuwa nimeongea. Niliinama hapo. Wakati niliinama hapo chini, nikasema mbele ya Bwana, Baba, ukiniokoa kwa hii jaribu, sitawahi kurudia. Maana walikuwa wameaka moto, wanawekana nguvu. Wanasema huyu si mchungaji, huyu hata msimuogope, hana mafuta, huyu ni empty, empty debe. Nikasema Bwana, ukiniokoa kwa hii jaribu, sitarudia tena. Wacha nikuambie, mimi Mungu alinisamehe na alisikia hiyo ombi langu, wakatulia. Tukaomba na wao, lakini niliambia Mungu sitarudi. Na nyinyi wanawake wa hapa, mmewahi kusikia nikiongea maneno yenu? Ukinona mimi sikuanga na problem. Ukode mimi sina interest. Upate watoto wengi kuliko nomo, mimi sina interest. Mimi sina interest. Uongee hivi na mimi sikuanga na shughuli. Maana nilifundishwa lesson yangu. Na nikasema Bwana Mungu, wewe uliye mbinguni, uniokoe na hii shida. Wadugu, mimi ni mdugu. Na mimi ninajua wanaume vile walivyo. Nilishauriwa na wanaume wale wanashauri mtu ya kwamba sasa wewe sio kijana, wewe ni mwanaume, usirudi kuongea maneno ya kina mama. And I did it. Kwa hivyo imagine tukifika mbinguni unaambiwa sasa watu wa Mushene, Watokea hapa, unaona ati nimewaongoza nikisema oh. Sasa unajua wakiona akibishop wanasema aya, wacha tusikie mshene. Unajua hata mbinguni watu watataka kusikia ni mshene gani ilikuwa latest. Kwanza nikiona umeitwa, uliongea mshene yangu. Ninaona umeitwa. Ulisemaje juu ya hii mtu anaitwa Harrison Ng'ang'a na familia yake? Utakuwa unasema yote kama maji. Kila kitu umewahi kusema tutasikia. Kama mtu amewahi kuongea maneno yako, utaisikia hapo. Hata wengine utastuka sana. Na vile alikuwa amenyamaza. Na vile nilikuwa naona anafunga macho. Ni wewe ulikuwa unamwangalia wakati amefunga macho. Ungemwangalia amefungua, alifanya steady. Anaangalia watoto wanajua ni wako. Na wengine wakikuja hapa kwa kanisa, badala ya kumind their own business, wanaona wasichana wetu wa kazi. Mtu anaona msichana wako wa kazi yule amefika na mtoto, anamuona pale. Kuja nikununulie chai. Na msichana wa kazi, maana saa zingine hawaongeleshwi vizuri kwa nyumba. Anajua sasa chance ndio hii ya kukunywa chai, washirika wa hapa ni wazuri. Alafu kakikunywa chai kanaulizwa, Mama Florence anakuanga na mzee. Sasa msichana anakunywa chai, si atasema kila kitu. Hata juzi alifugia mzee ije. Hey. Hata kuna tungine tunaitanga msichana wa kwa pasta. Na wakati pasta anatangaza hapa tufunge kula chakula, anafukanga ama mnampikia. Singine hata huwezi kusema ni muhahi, ni vitu baya. Hey, na pasta kuna wakati anafanyianga mke wake kelele. Sasa niseme hiyo maneno unasikia ni tamu kwa sababu ni nyama. Ni tamu, ni nyama. Lakini tukifika kule utakuta afadhali ungesikia hiyo utamu, ni shaitani tupu. Ninaomba Mungu awadumishe katika imani. Bwana Yesu asifiwe.